Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Barnabas Mwakalukwa amesema tukio hilo la kinyama limetokea Septemba 6 mwaka huu katika hifadhi ya msitu wa Isawima wilayani Kaliua.
Kulikutwa miili ya watu wapatao nane, kati yao watatu wakiwa nakadiriwa na umri wa miaka 25 na 40 na wengine watano miaka 2 mpaka 10 wakiwa wameungua na moto, huku baadhi ya miili hiyo ikiwa imeteketea kabisa baadhi ya viungo. Inasadikiwa kuwa watu hao ni familia moja. Taarifa ilipatikana baada ya msamaria mwema aliyekuwa anatafuta mifugo yake kwenye hifadhi hiyo na kuiona miili hiyo na kutoa taarifa kwenye kijiji cha Wacha Waseme na hatimaye polisi.
Kufuatia kitendo hicho, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora amelani mauaji hayo na kuahidi kuwasaka wahalifu hao mahala popote walipo.
Nasema hivi, jeshi la polisi haliwezi kuacha kuwashughulikia wahalifu ambao wanasababisha mauaji katika hifadhi ya Isawima, kisa tu kwamba kule ni sehemu ambayo ni hifadhi na waenda kufanya shughuli zao kule. Tutaendelea kuwasaka hata wakiwa wametoka mikoa mingine, hata kama ni kwenye hiyo hifadhi wanaishi, hata kama wanaishi pembezoni. Tukibaini waliosababisha vifo vya familia hii, jeshi la polisi halitasita kuwapeleka kwenye mkondo wa sheria.
Aidha, katika tukio jingine, polisi mkoa wa Tabora inawashikilia Mlisho Nasibu miaka 25 na Kulwa Kisusi miaka 19, wakazi wa Isevya manispaa ya Tabora, wakiwa na mapanga saba ambayo huyafanyia vitendo vya uhalifu na unyang'anyi wa kutumia nguvu.
Ukiangalia haya mapanga yote ni ya vijana wetu na wanawashambulia ndugu zetu, na hata ukiangalia huenda hata nyewe waandishi wa habari baadhi yenu mnawafahamu wanaokata mapanga. Ukiwaona hapa utaonea huruma, utaanza kusema tuwaachie, lakini watu hatari sana. Ni vijana wenye umri mdogo, lakini kwa kuwa hawataki kujishughulisha, na hapa Tabora kuna wengi sana wanaacha shule.
Jeshi la polisi mkoa wa Tabora limetoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano wa kuwabainisha wahalifu wa matukio mbalimbali ili wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Sande Kabaye, Star TV, Tabora.